Ambacho kinakupa kiburi kuelekea msimu unaotaraji kuanza?
Unajua aliyeshika kashika. Mimi niseme ukishaanza kwa ngao maana yake kwamba umecheza na bingwa wa nchi, si ndio hivyo? Ukishamtungua bingwa wa nchi, sasa kama sasa hivi hapa uende labda Marekani uanze kumtungua Marekani, hao wengine wanakuwa ni wa kawaida sana. Kwa hiyo kama nishatungua huyu mtu, hao wengine ni wa kawaida, na ndio maana nazungumza kitu kimoja kwamba kombe letu watuletee. Kombe letu watuletee. Kwa sababu kwanza tuna benchi la ufundi. Unajua ukiwa na benchi la ufundi ambalo lina vyeti vyote, huwezi kuwa na wasiwasi. Simba huku vyeti hakuna, Matola hana vyeti. Kocha wao yule sijui Kobra sijui hana vyeti. Sawa? Wamebaki na kocha msaidizi sijui huyo ndio kidogo ana vyeti, lakini havimfanyi yeye kuizuia Yanga isipate matokeo. Umeelewa? Na ndio maana leo hii mashabiki wa Simba, mashabiki kokote kokote, niliweka ahadi leo Simba angenifunga leo, kuanzia kesho kutwa ningekuwa nimevaa jezi ya Simba. Sisi tuna big team kama ulivyomuona kila mtu mtaani kwetu walikuwa wanajua anaanzia RTA. Lakini mwisho wa siku mwalimu kasoma seko akaona hapana. Nianze na Festo Mayele. Festo Mayele ni mtu na nusu. Alichokifanya hapa kama atakifanya msimu huu bila kutokuwa na makando kando ya waamuzi, kwanza anakuwa mfungaji bora, kwa sababu nimeona speed yake, nimeona akisimama na mtu mabeki line line. Anaweza akapiga hat-trick zikajirudia mara mbili au mara tatu mara nne. Ukija kwa hali ya Aucho, hii ni level nyingine, hii ni dhahabu nyingine imeshuka Jangwani, kwa sababu tulikuwa tuna kiungo Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima alikuwa ni mnyumbulifu. Huyu sio mnyumbulifu, mtu akili. Kwanza akai na mpira. Kiungo mzuri akai na mpira. Sawa. Ule chukua umeweka kwa mtu, umechukua umeweka kwa mtu. Ndio tunachotaka. Akaongezewa na kitu kutoka Pemba hapo, kama sikosei Zanzibar hapo. Fei. Fei. Hii Yanga brother, hii Yanga. Hey, unatamani kuiona kesho. Mimi naomba mechi irudie tena ya Simba.
Masiala.
Timu ya Chelsea ile ile ambayo Lampard aliishindwa, leo hii Thomas Chute anaiweza na anaifanyia kazi, imechukua UEFA na leo kwenye ligi kuu ya Uingereza inafanya vizuri. Ndio anachokifanya mwalimu wa Yanga. Mwalimu wa Yanga kwanza ni mjanja. Mwalimu wa Yanga kwanza ana CV zote. Mwalimu wa Yanga kwanza ana kila kitu. Mwalimu wa Simba amekuwa kama Bashite. Bashite maana Bashite wewe unajua. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Yanga waupongeze uongozi wao kwa kusimama imara. Huu ni mwanzo wa kuipambania Yanga na huu ni mwanzo wa mashabiki wa Yanga kuwa sehemu moja, kuacha yale makando makando, sijui huyu kaongea hili, huyu sasa kaongea hili. Sisi tuimbe wimbo mmoja. Sisi tunaenda Kagera. Kagera atoki mtu kwa Tigo Pesa, Airtel Money, Vodacom, atoki mtu kivyovyote vile. Mimi niwaambie nikiwa kama shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, popote ipo kambi na sisi tupo. Hatujalala, tuko macho. Son tunakuja Bukoba.